Jana njoo zamani kidogo nilikuwa nakuomba. Vipi? Kwema? Ramadhani unaionaje ya mwaka huu?
Ah, namshukuru Mungu, huu mwezi ni mgumu sana, lakini nimejitahidi dada, siku zote hizi sijawahi kufungua siku hata na moja.
Kweli kabisa? Ah, cha ngapi leo?
Ah, leo tena nayo tu, unajua sisi tukifungua tumefungua.
Au ndo anasema kwamba funga kwa kuona mwezi na fungua kwa kuona mwezi.
Eh, hivyo Muislamu mwenzangu. Subiria tu siku wenzangu akisema tumefungua basi.
Vipi lakini?
Safi, namshukuru Mungu.
Mbona mdomoni kama kuna sintofahamu? Shida nini hapo?
Shehe wangu, najua mimi nilikuwa nimepita kwa jirani pale, nikawa namsaidia kumlisha mtoto chakula. Sasa yule mtoto baada ya kumlisha ile sahani akawa ameshikilia na chakula.
Aha.
Kwa ile ya kusema baba baba, akawa amenigusa kwenye mdomo. Kwa hiyo hapa nimesahau kufuta.
Sasa haipendezi mtu kama wewe, jua ni mtu ambaye una hadhi yako bwana. Na huu mfuko vipi tena kulikoni tena? Ah, she. Sasa mandazi ya mtoto kama ondoka nayo tena mandazi ya mtoto? Ah, she. Unapeleka nyumbani au?
Shehe wangu, ushakuwa mtihani.
Eh. Mtihani eh? Ramadhani ishakuwa ngumu hii.
Rusha basi. Uko mapepe mwanetu.
Elfu tatu hapo.
Wewe kama unataka jichenge basi.
Elfu tatu.
Chafu tatu au vipi?
Ah.
Saluti. Yapo shatua ushaliwa mzee.
Ah. Sababu ndio bei ya bado juu.
Bate vipi? Oh, vipi shehe wako?
Vipi wewe shehe?
Shehe mwanangu,
Chai nini? Jichenge kwanza.
mimi mwenyewe muuni kama nyie. Kwa hapa ni kanzo tu, isije ikawachanganya.
Tucheze shehe.
Ah, haina shida.
Dude buku hapo. Buku buku dude shehe.
Eh. Bwana kumbe naona unachezaga kamari?
Ah, mwanangu nilikuwa nawaelekeza hawa. Kwa hapa mimi nawaelekeza hawa jinsi gani ya kuheshimu mwezi. Mimi sichezagi karata kama hizi.
Kwa uchezaji kabisa.
Eh.
Sawa. Poa, vipi tena hapo?
Eh. Ngoja kwanza, watu vipi?
Poa, vipi bwana? Poa, vipi bwana?
Watu vipi shehe?
Naona vipi hapo? Mwache kwanza, ngoja, mwache kwanza, mwache kwanza.
Kama hivyo.
Mwache. Vipi bwana shehe?
Wewe malizana nao.